Upande wa chama tuseme mambo matatu. Mambo matatu. La kwanza kwa Watanzania na wananchi na wanachadema, haya mambo yanayotokea hapa yote wanayafanya ili kuwakatisha tamaa. Nimemsikia hapo wakili wa serikali akisema matamshi ya Lissu hayaheshimu mahakama. Unaheshimika pale unapoonesha heshima. Ukiruhusu wewe kutumika kuharibu heshima, watu hawatakuheshimu. Nchi nyingi zimeingia kwenye matatizo na machafuko baada ya watu kuona vyombo vya kutoa haki kama mahakama vinatumiwa na kikundi cha watu kuumiza watu wengine. Na hilo ndilo tunaloliona kutoka kwenye chama chetu, kwa upande wa chama chetu, kwamba mahakama hii zinakubali kutumiwa na watu ambao hawawezi kufanya siasa, waoga, hawakubaliki, kuumiza chama chetu na kuumiza viongozi wa chama chetu. Hizi kesi zote mtaziona. Kesi iliyoko Mahakama Kuu dhidi ya chama chetu ni kesi ambayo watu walioshtaki wanatoka upande mmoja wa nchi hii, wanatoka Zanzibar, kwa sababu ambazo ziko wazi dhidi ya chama chetu, dhidi ya uongozi wa chama chetu. Lissu ambaye alikuwa mgombea wa urais amekamatwa, siku 112 zimepita. Waliomkamata walipaswa kwa mujibu, ili watende haki, wafanye ushahidi wa haraka, kesi iendelee. Kama hawana kesi wa drop kesi, kwa sababu magereza sio hotelini. Kwa watu tuliokwisha kwenda magereza tunajua adha ya magereza. Sio kwamba tunaogopa, sio kwamba tunatishika, na wala hatutaogopa, wala hatutatishika, wala hatutapiga magoti. Ndio maana kila mara tuko hapa na ndio maana kila mara tutazungumza haya mambo. Sasa kuna watu wengine wanasema ni maneno matupu. Hizi kesi zinatusaidia mambo mengine mawili mazuri sana. La kwanza, kuonesha wananchi ambao ndio wenye mali, wenye nchi hii, kwamba nchi hii hakuna haki tena. Kwa hiyo hakuna mtu ana doubt hiyo sasa hivi, kwa sababu hii kesi inaonekana, Watanzania wanaifuatilia, wanajua hakuna haki kwenye nchi hii, na kila mtu anajua kama Lissu ambaye ni mwanasheria amekuwa mbunge, mtu amekuwa kiongozi wa chama kikubwa cha kwanza actually kwenye nchi hii, kwa sababu CCM sio chama cha siasa, ni kikundi cha watu tu ambacho kinaongozwa na mtu mmoja au wawili.